Jumamosi asubuhi tunawasili katika hospitali ya kibinafsi ya War Memorial jijini Nakuru. Shughuli za kawaida hapa zimetatizika kwa muda na maafisa wa usalama wako ange kulinda hospitali hii kutoka kwa wahuni. Jaji Martha Koome na tume ya majaji nchini JSC ilitoa taarifa Ijumaa wiki hii ikikashifu serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kutotii amri za mahakama. Jumla ya amri 6 zilizopania kurejesha shughuli za kawaida katika hospitali hiyo zimepuuzwa tangu mzozo wa ardhi hiyo yenye ekari 25 ilipoanza tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo serikali ya kaunti ya Nakuru ilichukua usimamizi wa hospitali ya War Memorial. Kilichofuata ni usimamizi wa hospitali ya War Memorial kuelekea katika mahakama ya mazingira na ardhi jijini Nakuru. Mbele ya Jaji Millicent Odeny. Jaji Odeny alitoa amri ya kwanza tarehe 31 Oktoba kutaka maafisa wa serikali ya kaunti ya Nakuru kuondoka hospitalini, amri ambayo haikutekelezwa na usimamizi wa hospitali ya War Memorial wakarejea mahakamani, ambapo Jaji Odeny alitoa amri nyingine na sasa kumhusisha kamanda wa polisi wa Nakuru Mashariki. Wakati huo amri hii ilifuatwa na wafanyikazi wakarejea kazini, ila kwa muda. Tarehe 22 mwezi Januari mwaka huu, serikali ya kaunti ya Nakuru kwa mara ya pili ilirejea hospitalini na kuchukua usimamizi wa hospitali hiyo. Tarehe 23, mawakili wa hospitali ya War Memorial walirejea mahakamani na Jaji Millicent Odeny akatoa agizo lingine lililomhusisha kamanda wa polisi Samuel Ndanyi. Hata hivyo, amri hiyo ilikaidiwa. Jaji Odeny akatoa amri tarehe 25 na tarehe 30 mwezi Januari kabla ya kujiondoa katika kesi hiyo na kumpa faili jaji mwenzake Anthony Ombwayo. Jaji Anthony Ombwayo akitoa agizo kuwa kamanda wa polisi wa Nakuru Samuel Ndanyi kwa nini hajafuata agizo la mahakama. Tarehe 1 Februari, kamanda wa polisi Samuel Ndanyi alifika katika hospitali hiyo kuhakikisha wafanyikazi wamerejea kazini. Ila saa chache baadaye kikundi cha vijana kikafika na kutatiza shughuli za kuwarejesha wafanyikazi katika hospitali hiyo. Tarehe 6 Februari, Jaji Ombwayo akaagiza kamanda wa polisi Samuel Ndanyi kuwaondoa wahuni walioonekana nje ya hospitali hiyo. Jaji Anthony Ombwayo alijiondoa katika kesi hiyo na kutaka kesi hiyo kuwasilishwa jijini Nairobi. Sasa kesi hiyo imepelekwa hadi Nyahururu. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.